Sisi tumekuja kuwatembelea Mbezi Juu, kuwasalimia na kuwajua mnaendeleaje. Maana jukumu mlilotupa ndani ya manispaa ya Kinondoni kama madiwani wa viti maalum, sisi tuko 7 kwa ujumla wetu. Wenzetu wawili kidogo wana udhuru, mmoja kasafiri, mwenzetu mmoja ana udhuru. Kwa hiyo tukiwepo hivi ni sawasawa, tupo wote. Naomba niwatoe hofu, tunashirikiana kwa vizuri sana kama madiwani wenu wanawake, tuko pamoja na tunasimama pamoja kwa sababu ya wanawake wa wilaya ya Kinondoni, kata zote 20. Mbezi Juu oye! Pia tunashirikiana na diwani wa kata hii Mheshimiwa Anna Lukindo, ni diwani wa kata lakini ni diwani mwanamke. Likifika jambo la wanawake, kwa kweli diwani huyu tuko naye bega kwa bega.
Ili kutaka kujua changamoto zinazowakabili wakina mama, na wao watazichukua na zile ambazo wana majibu nazo watatujibia hapa hapa.
Hapa tumekuja sisi tunataka tujue nyie changamoto mlizokuwa nazo, tuzibebe tuzipeleke tukazisemee. Zenye kutolea majibu tutazitolea, zenye kujibeba tukaenda kuzifanyia kazi tutazibeba. Kwa hiyo dhumuni letu ni kujua kero zenu huko. Pili, ningemuomba kabla tujaanza kujua kero na changamoto mbalimbali, nimkaribishe Mama Maendeleo ili atuambie vikundi vingapi hapa vilivyopata mikopo, ili tunapoongea tuwe na idadi na tujue kweli ni vikundi kweli vina uhakika vimepata mikopo kweli kweli, maana tukishamaliza tutashuka mtaa kwa mtaa, si madiwani kuja kukagua hivyo vikundi. Kwa hiyo tunahitaji kujua vikundi vingapi vimepata mkopo kata ya Mbezi Juu kwa wakina mama.
Milioni 500,500,000 ambavyo tayari imeshapatiwa vikundi hivyo 270. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo vikundi vingi vimeshakwisha kupokewa. Lakini changamoto, naomba niseme tu changamoto ambayo inakabili kata yetu ya Mbezi Juu. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, vikundi vingi vimepata. Na hapo mezani utaona ile kolamu ya mwisho inavyoonyesha vikundi vinavyodaiwa.
Bibi Maendeleo, taarifa yako ni nzuri sana. Mimi nataka nikuulize, kwa sababu hizi katiba mnatumia muhuri wa CRDB au wa mwanasheria kwenda CRDB. Hivi nataka nikuulize, ni taarifa au ni utaratibu wa kugongewa muhuri wa mwanasheria kupitia benki ya CRDB? Mnafanya hivyo?
Katiba za kikundi kwanza kabisa zinaandaliwa na wanakikundi wenyewe. Ili kuthibitisha sasa hii ni sheria, lazima waambatanishe na muktasari wa kikundi husika, ambapo ule muktasari utakuwa na majina ya wale wanakikundi na sahihi zao. Kama kikundi kina muhuri, wanaweza wakagonga muhuri. Baada ya sisi kupokea ule muktasari, tunaambatanisha na katiba. Hiyo inakuwa ni tayari ni nini? Ni katiba halisi ambayo inawaruhusu wenyewe kwenda mbele. Kwa hiyo hakuna muhuri wa benki, hakuna muhuri wa sehemu yoyote. Ila kuna fomu ambayo kabla hawajaenda manispaa kusajiliwa, sisi tunawagongea fomu yao kwa muhuri wetu wa kata.
Huko tulikotoka kuna wengine wamegongewa mihuri ya mwanasheria. Tumepata malalamiko hayo. Ndio maana tukaa na mimi hapa niulize kwa akina mama hawa, je, na wewe unatumia utaratibu huo? Haya, kina mama mwe wa wazi. Mikopo ipo, tena mikopo mingi tu, lakini tatizo la sisi akina mama haturejeshi. Hivi unapokosa kurejesha, huyu mwingine asiyepata atapata lini?
Hasa kabisa la kwanza kabisa napenda tu nilifikishe kwa sababu waliopo mbele yetu ni waheshimiwa madiwani. Changamoto tulionayo kubwa hasa ni barabara. Barabara zetu zote kata Mbezi Juu yani ni mbaya, haziridhishi. Barabara zetu ni mbaya, hivyo kufanya hata sisi wanawake hata katika kukimbizana kufanya ujasiriamali wetu tunakuta tunachelewesha maendeleo kutokana na barabara.
Wa halmashauri.
Nilikuwa naomba madiwani wetu kama inawezekana, badala ya vikundi vya watu watano tuweze kupata japo hata mtu mmoja mmoja au wawili, kwa sababu kwa watu watano inakuwa ni vigumu sana. Mtakuta wawili wanaweza kurudisha vizuri, lakini wengine kashindwa, kwa sababu hata ukitazama hata vidole havijalingana. Kwa hiyo watu tuko tofauti, wamama tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba madiwani tufikishie hilo.
Sisi tuna shida ya dispensary pale, yani hata kituo kidogo tu cha huduma ya kwanza kutoka pale Mbezi Mtoni, labda uje shamba au uende Makongo au uende Ndumbwi. Kwa hiyo tuko sehemu ndogo sana ya kupata huduma ya kwanza angalau kwa mama aidha mjamzito au mtu kapata dharura. Kitu kingine pia, barabara yetu, tuna uhitaji wa barabara. Ni kweli kwa sehemu imewekwa vizuri, lakini kipindi cha mvua si nzuri zaidi.
Lakini pia ni hapo tumekusanyika wajasiriamali. Kila mmoja Mungu anavyofanya ndivyo alivyomwezesha. Sasa mimi ujasiriamali wangu umejikita kwenye kuandika kitabu, lakini imeniwia changamoto kubwa sana kupata fedha kwa ajili ya kuchapisha kitabu. Sasa kwa vile mpo madiwani, afisa mikopo yupo hapa, ninaomba ushauri wenu na mawazo yenu ili kile kitabu kikamilike, kwa sababu kwa sasa hivi kiko kwenye hatua ya uhariri na nimesha kisajili COSOTA, nimesha kisajili Maktaba Kuu. Changamoto yangu kubwa ni kukidrufu sasa ili kiweze kuingia mitaani, na mimi ndio Mungu alichonijalia.
Usafi. Nina imani kubwa nanyi kwamba na nyinyi pia mnaniamini kwamba mmemtuma mtu ambaye anaenda kufanya kazi. Niseme tu kwamba haya yaliyoulizwa, niende moja kwa moja kwenye swala la pori. Hili swala la pori, kama tulifanya mkutano wa wananchi ulilizungumzia na mimi nilichukulia hatua. Niliandika barua kwa wahusika, lakini pia nikaandika barua mahakama, kwa sababu huwezi tu ukavamia sehemu ambayo ina kesi ukaenda ukafyeka, inaweza ikakuletea matatizo. Kwa hiyo na mimi nasubiri majibu kutoka kwao waniruhusu ili niweze kutafuta vijana waweze kufyeka lile pori. Ndio maana umeona bado tumeendelea kukaa kimya bila kupewa ruhusa na mahakama. Ni ngumu kuingilia eneo ambalo lina mgogoro na wao wenyewe pia wahusika. Kwa hiyo nakuomba mama, tuendelee kuvuta subira, tutapafyeka pale tu nitakapopata zile barua ambazo zitaniruhusu. Lakini swala la soko, ninafahamu pia changamoto ya soko mama. Soko pale lililokuwepo pale bado halijaboreshwa. Na mimi kwa vizuri kabisa, baada ya mkuu wa mkoa kupita na akasema kwamba watu watoke barabarani, nimefuatilia pia na nimekaa na mkuu wa wilaya nikazungumza naye kwa kipindi hiki ambacho tayari watu wanatakiwa watoke barabarani, tunafanyaje? Kwenye eneo langu pale sina soko, lakini pia sina hata kama ni eneo la wazi tu hivi, tunawaekaje? Kwa hiyo naye aliniahidi kwamba atashuka aje aone namna ambavyo tunaweza tukapaeka vizuri na watu wakaanza kufanya biashara pale. Niseme tu kwamba kwa wale ambao tayari mmeshapitiwa, mmeshaambiwa msogee, muondoke eneo lile, ni vizuri mkatii, mkafuata kama serikali kuu inavyozungumza. Sogeeni eneo lile ambalo tumetengewa. Mtakapokuwepo pale ndio uhitaji utaonekana na wao watashuka kuja kutusaidia. Nafahamu hapana choo, nafahamu hayo yote, lakini mkiwepo pale ndio tutaweza kutatuliwa changamoto hizo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo niwashauri tu mtoke barabarani kama mlivyoelekezwa, mje sehemu ambazo zimewekwa maalum kwa ajili ya kufanya biashara hapo.
Viti maalum Manispaa Kinondoni, natokea kata ya Kunduchi. Ametuelezea hapa Mama Wage na tunamsapoti wote Mama Samia alivyosema kina mama tuchukue mikopo, lakini pia tuchukue mikopo mikubwa mikubwa, tufanye kazi vitu, tutoe bidhaa ambazo ni kubwa na tunaweza kupata masoko na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Mimi ningependa niongezee kwa sababu ameni inspire mama hapa alivyosema yeye ni mwandishi wa kitabu. Pia katika kufanya hiyo kazi na katika kuchukua mikopo mikubwa, tujaribu basi kufanya ubunifu nao, kwa sababu unakuta mara nyingi tunachukua mikopo, unamwangalia jirani yako yeye anafanya nini, anauza chapati, okay, na unauza chapati na huyu anauza na chapati, basi unakuta tunafanya biashara ambazo zinakuwa zinafanya nini, zinajirudia, na zinapojirudia Kwa lugha rahisi na kwa urahisi tu, lazima hatuwezi kupata masoko kwa sababu nikija kwa huyu, kwa nini niwe na huyu na huyu na huyu wakati bidhaa ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tungejitahidi pia kina mama katika kufanya shughuli zetu tujaribu kuongeza ubunifu. Sasa mama alivyoongelea kuhusu kitabu, sio kila mara ukienda unasikia mtu anaongelea vitabu. Kwa kwanza nikupongeze mama, hongera sana. Lakini pia changamoto yake anasema kwake kupata mkopo ni ngumu. Kikanuni na kisheria kutokana na mikopo hii ya manispaa ya halmashauri ni lazima kuwe at least watu watano, yani kiwango ni watu watano na kuendelea. Kwa hiyo unapokuwa mmoja, hata kama unafanya kitu kizuri, kila sehemu ina kanuni zake na sheria zake, na hiyo ndio sheria ambayo imewekwa na halmashauri na manispaa. Kwa hiyo ni ngumu kupata mkopo wa mtu mmoja mmoja, lakini ningekushauri kwa sababu tayari hicho ni kitu ambacho unafanya na hamna mtu ambaye wanaita ni kisiwa. Lazima kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa, hata kama sio maeneo ambayo unaishi, unaweza ukatafuta ndani ya Kinondoni, huwezi kukosa watu wengine ambao wanafanya shughuli inayofanana na wewe. Labda mjiunge, sio lazima wengi, lakini hata watano, then unapata access ya mikopo ya manispaa. Kwa hiyo ningeweza kuanza na hilo kwa kusema.